TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala, Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, mwisho uliokuwa mwema kwa wale watakayemcha Allah na wakamwokopa na wakamtii, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe atajisahau na akashindwa kujitambua na akashindwa kumtambua Mola wake mlezi aliyemuumba. Ndugu zangu, nasema kwa ulimi wangu, nakubali ndani ya moyo shahada ambayo nataraji ndiyo mtetezi wangu wa kunitetea hiyo siku ya Kiyama. Nakubali kuwa Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote ambacho kinapatikana mbinguni wala ardhini. Nasema kwa ulimi wangu, nakubali ndani ya moyo shahada ambayo nataraji nitapata msamaha kupitia kwa bwana mkubwa huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni mtume wa Allah ambaye katumwa duniani kuja kuudhihirisha Uislamu, ingalao watu waovu na washirikina watachukia. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuishi na mapenzi ya kumpenda mtume. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufe ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba waliopoteza maisha yao, wakapoteza vya kwao, wakapoteza kila walichokuwa nacho kwa ajili ya kumnusuru Allah na kumnusuru mtume wake na kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Na pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee Waislamu wote watakayechukua uamuzi wa kuishi kama Waislamu na wakafa na itikadi hiyo, Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, nausia nafsi yangu Nausia nafsi yangu na pia nakuhusieni sote kwa pamoja tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha. Tuache utapeli, tuache unafiki, tuache uongo, tumche Allah ukweli wa kumcha. Tufahamu kwamba ipo siku tutakutana naye kwa karibu au kwa mbali, tutake au tusitaki, ipo siku tutakutana na Allah ambaye ni muumba wetu, na atatuuliza kwa kila tulioyafanya hapa duniani. Pia naihusia nafsi yangu na pia nawahusieni, ili tufaulu hapa duniani, ili tufaulu katika maisha ya baadaye, maisha ya kaburini na ya akhera, tukubali kushikamana na kitabu cha Allah ambacho ni Qur'an. Tukubali Waislamu kushikamana na kitabu cha Qur'ani. Tukubali kutawaliwa na Qur'ani, japo itakuwa ngumu. Tukubali Waislamu. Hakuna mafanikio ya hapa duniani, hakuna maisha bora baada ya kutoka duniani kinyume cha kushikamana na Qur'ani na kushikamana na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, shahru Ramadan, shahru libadat warrujui ila Allah wa thamaratihi arrizq. Anwani ya khutba yetu ya leo, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kumrudia Allah, ni mwezi wa kila mtu kutafakari na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Matunda ya kumwabudu Allah na matunda ya kurudi kwa Allah, Allah atatufungulia milango ya riziki. Allah atayafanya mazito kuwa mepesi. Allah atatuteremshia baraka zake. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu tunaochangia iman, famin ni'amillahi alaina an balaghna shahra Ramadan walau ya'lamu an-nas ma fi Ramadan latamanna an takuna as-sana kullaha Ramadan. Enyi waja wa Allah, katika neema kubwa, katika zawadi kubwa ambazo mimi na wewe tulioneemeshwa na Allah, ni Allah kutuneemesha kutuingiza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna neema ambayo mimi na wewe tumeipata, hakuna zawadi ambayo Allah ametuzawadia mimi na wewe kama zawadi ya kuupata mwezi wa Ramadhani, zawadi ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe kukanyagisha mguu wetu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni zawadi, ni zawadi isiyokuwa na mfano, ni upendeleo wa Allah usiokuwa na mfano, ni tunu ambayo Allah katutunuki mimi na wewe isiyokuwa na mfano. Walau ya'lamu nnas, na lao kama watu wangelijua, ma fi Ramadhan, yale yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama watu wangelijua, kama watu wangelikaa chini wakatafakari, kama watu wangelikaa chini wakafikiri, wakaangalia kwa macho ya kuona, wakatafakari kwa fikra za kufikiri, wakaangalia yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, latamanna an takuna sana, basi kila mtu angelikuwa na tamani Ramadhani iwe mwaka mzima.
Lakini kwa kuwa tuna macho yasiyoona, tuna masikio yasiyosikia, tuna akili zisiyotafakari, ndiyo maana sisi tunaiona Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine. Usiku wa Ramadhani tunauona kama ni usiku kama ni usiku mengine. Mchana wa Ramadhani tunaona kwamba ni mchana kama mchana mwingine. Kwa sababu ya nini? Tuna macho yasiyoona, tuna masikio yasiyosikia. Japo tutalala tunaoneshwa, hatuoni. Japo tutalala tunafahamishwa, hatusikii. Akili zetu hazijui kupima kizuri wala kibaya. Ndugu yangu Muislamu, neema al-iman, neema ya imani, neema Ramadhan, neema ya Ramadhani, neema ya Ramadhani ni neema ambayo huwezi ukaipima na neema yoyote. Neema ya kuwa Muislamu, neema ya kuwa Muislamu, kujaliwa wewe katika mamilioni ya watu, Allah kakuchagua ukatoa shahada ukamwamini, wakati kuna watu wanaabudu wanadamu, wakati kuna watu wanaabudu minyama, wakati kuna watu wanaabudu visioabudiwa, watu wanaabudu masanamu, lakini wewe umepewa neema ya kumjua Allah. Hakuna neema kama neema ya mtu kutoa shahada akamjua Allah tabaraka wa taala. Allahumma hina muslimin wa tawaffana muslimin. Namuomba Allah tupe maisha ya kuishi kama Waislamu na atufishe tuko Waislamu na aturuzuku shahada kabla ya kufa. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kama neema ya mtu kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kujaliwa kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe kuudiriki usiku wa Ramadhani, wewe kudiriki mchana wa Ramadhani, ni neema isiyokuwa ya mfano. Liman ya ibadallah, neema hii atakayeijua ni nani? Neema hii atakayoifahamu ni nani? Mbona leo tunaishi kama tulivyoishi jana? Neema hii ataijua liman arafa maqamahu, yule aliyejitambua yeye ni nani, ndiye atajua neema ya Ramadhani. Yule aliyejitambua jana nilikuwa wapi, ndiye atajua neema ya Ramadhani. Yule atakayejitambua leo niko wapi na kesho nitakuwa wapi, huyu ndiye atakayejua neema ya Ramadhani. Yule atakayejitambua, yule atakayejiuliza jana nilikuwa na nani, leo niko na nani, jana nilikuwa wapi na leo niko wapi na kesho nitakuwa wapi. Yule mwenye macho ya kukaa akageuka nyuma akatazama, yule waliokuwaga naye leo hayupo, yule aliyekuwaga naye leo hamuoni kwenye macho yake, anasikiliza kwenye masikio, wanamwambia kwamba yule fulani katoka duniani. Katoka kaenda wapi? Na kwa nini ametoka? Na baadaye na mimi nitatoka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, neema ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwa yule ambaye atakayejitambua, akajielewa, akajifahamu, akajiuliza, akapata jibu, jana nilikuwa wapi na leo niko wapi na kesho nitakuwa wapi. Mtu huyu atajua faida ya Ramadhani. Mtu huyu hatachezea usiku wa Ramadhani. Mtu huyu hatachezea mchana wa Ramadhani. Mtu huyu ataelewa kwa nini Allah ameniacha mimi, kwa nini Allah ameniacha mimi, na baada ya kuniacha kesho itakuwaje? Atajitambua na atajielewa. Wa arafa maqasida Ramadhan, na akaelewa malengo ya Ramadhani, akaelewa malengo ya Ramadhani. Lakini Waislamu, kama utaishi Ramadhani usielewi lengo la Ramadhani, usielewi maksudio ya Ramadhani, Ramadhani utaiona inaingia na utaiona inatoka. Ramadhani utaisikia na utasikia inaenda. Ilivyokuja ndivyo itakavyotoka, haitokubadilishia, haitofanya lolote, kwa sababu hukuielewa. Kila kitu kina malengo. Mwanadamu umeletwa duniani kwa malengo, Na Ramadhani imeletwa kwa malengo. Usipoelewa lengo la wewe kuja duniani, umekula hasara. Na usipoelewa lengo la kuletwa Ramadhani, umekula hasara. Ndugu yangu Muislam, wa maqasidu siyam, na malengo ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, attaqwa ni kumcha Allah tabaraka wa taala, ni kumuokopa Allah tabaraka wa taala, ni kuwa mcha Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usifanyi kazi usioijua na usifanyi kazi usielewa malengo yake. Ramadhani kuletwa na wewe kuombwa ufunge ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna malengo. Malengo yake ni wewe kuwa mcha Mungu. Malengo yake ni wewe kuwa msafi. Malengo yake ni wewe kutakasika. Malengo yake ni wewe kutoka kwenye mabaya na kwenda kunako mazuri. Kwa hivyo Ramadhani imeletwa kukusaidia wewe, kiwe ni chombo cha kukuokoa na kukutoa na kukuvukisha, kukutoa katika mabaya na kukupeleka katika mazuri. Watakwa ya ibadallah, na huyu ucha Mungu na huyu wema, la yakunu illa bilamal, ni wema huyu hautopatikana isipokuwa kwa kutenda. Bimaana, maana yake Ramadhani ni mwezi wa kutenda. Ramadhani ni mwezi wa kufanya. Ramadhani ni mwezi wa harakati, sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa kukaa, sio mwezi wa, ni mwezi wa kazi. Tena kazi kweli, kazi, kwa sababu hautopata uchamungu kama haukutumika. Kwa hivyo Ramadhani ni sehemu nzuri umeletewa wa wewe kufanya kazi. Kazi gani? Kazi gani? Ni kubeba vyuma? Ni kuendesha gari? Ni kuwa mwanasiasa? Ni kujenga manyumba? Jibu linasema hapana. Jibu linasema hapana. Kuna kazi maalumu ambazo umewekewa katika maisha yako uwe unazitumia. Kazi hizo utakapozitambua na ukazielewa vizuri, zitakusaidia wewe kukutoa katika mabaya na kukupeleka katika mazuri. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ikhwatul iman, Allahu jalla jalaluhu yunadikum biismi al-iman, ya man amantum billahi rabba wa bi Muhammad rasula wa bil islami dina kutiba alaykum siyam. Enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala kwa upendo aliyowapendeni, kwa huruma aliyokuwa na nyinyi, kwa mapenzi yake makubwa kwenyu nyinyi wanadamu, amewanadi, amewaita kwa jina la iman. Walioitwa ni wanani? Wale waliyemwamini Allah, wakatoa shahada, wakakubaliana na Allah, wakawekeana mkataba. Sio kila mtu. Wale waliotoa shahada, wale waliotamka la ilaha illa Allah, na wakatoa shahada ya pili, wakatamka Muhammadun Rasulullah. Wale walioyatamka haya maneno na wakaukubali Uislamu kuwa ndiyo dini yao, Allah tabaraka wa taala anawanadia, anawaita wasipumbazike, wasilali kombo.
Allah anawaita kwa kusema, enyi mlioamini, mkamuamini Allah ukweli wa kumwamini, mkamuamini mtume ukweli wa kumwamini, na mkaukubali Uislamu ukweli wa kuukubali. Kutiba alaikum siyam, Allah amewalazimisha mfunge mwezi wa Ramadhani. Allah amewalazimisha mtake msitaki, Ramadhani mfunge, tena kwa upendo, tena kwa amani, tena kwa usalama, tena kwa roho nzuri. Amewaamrisheni Allah. Funga ni amri ya Allah, na sio kwamba amewaamrisheni kwa kuwatesa, sio kwamba kawaoneeni. Hapana. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, amewalazimisheni mfunge kama alivyowalazimisha waliokuwa kabla yenu. Maana yake ni kwamba kabla yenu kuna wale waliotoa shahada wakamkubali Allah na wakamkubali mtume wao, na wao pia Allah aliwalazimisha wafunge. Na nyinyi mliyemkubali Allah mkatoa shahada mkamkubali mtume wake, na nyinyi pia Allah amewaamrisha. Maana yake ni kwamba barabara ni ile ile ya wale waliyemuamini Allah. Allah anawapitisha katika njia moja. Allah amewapa sheria moja. Kwa lengo gani? Wale wa kwanza walilazimishwa wafunge kwa lengo gani? Na nyinyi mmelazimishwa kufunga kwa lengo gani? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa watu wema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, lengo la funga ni kukufanya wewe uwe mwema, uwe mtu mzuri, uwe mtu wa amani, uwe mtu wa usalama, uwe mtu wa upendo. Na ndiyo maana katikati ya Ramadhani utayaona haya yote yanahusiwa. Watu wawe na amani, watu wawe na usalama, watu wawe na upendo, watu wasaidiane, watu wawe wapole, watu wawe na huruma, watu wahurumiane. Yote haya ndiyo malengo ya nyinyi kulazimishwa kufunga. Ndugu yangu Muislamu, ukishindwa kuelewa lengo, basi elewa kwamba kazi itakuwa imekushinda. Ukishindwa kuelewa lengo la funga, basi funga itakushinda. Funga lengo lake ni watu kuwa wacha Mungu. Watakwa ya ibadallah, na ucha Mungu. Ucha Mungu hauletwi kwa maneno. Ucha Mungu hauletwi kwa mavazi. Ucha Mungu hauletwi kwa watu kusema. Atakwa, ucha Mungu unapatikana kupitia ndani ya ibada, kupitia ndani ya ibada. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala alitaka tufunge ili tuwe wacha Mungu, na funga hiyo ipite ndani ya ibada. Funga hiyo itufungulie milango ya ibada, tutende sana, tufanye ibada sana, za usiku, za mchana, za mbali, za karibu, za kusaidiana, za upendo, zote tukusanye ibada. Wakala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ala mrehemu, akazungumza akatutafsiria ibada, ibada ambazo tukishikamana nazo zitatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye uchamungu, na tukifikia kwenye uchamungu tunakuwa tumefaulu. Sheikhul Islam akasema al-ibada, neno ibada ismun jami'un, ni neno la mkusanyiko, likulli ma yuhibbuhu Allah, kwa kila yale yote ambayo anayoyapenda Allah, Wayardahu, na akayaridhia, min alaqwal, katika maneno, wal af'al, na vitendo, adhahira, viliyokuwa wazi, walbatina, na vya siri. Maana yake ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, na ibada ni kuhakikisha wewe mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani unayafanya matendo yote yanayomridhisha Allah, matendo yote anayoyapenda Allah, makubwa, madogo, mazito, mepesi, unayoyataka na usiyoyataka, kwa ajili ya Allah unayatenda ili ufikie lengo la Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani haifungwi tu. Ramadhani sio kujizuia kula tu. Ramadhani ni kujizuia kula na kunywa na kutenda matendo yote ambayo Allah ameyaridhia akayaweka ndani ya kitabu chake kitakatifu ambacho ni Qur'ani, na yakafunzwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, ukifikia kuyaelewa hayo na funga yako ikawa ni funga ambayo itazungukwa na matendo mema, ikazungukwa na ibada, ibada za maneno, ibada za vitendo, ibada za usiku, ibada za mchana, maisha yako yote yakawa ni maisha ambayo yanaishi ndani ya ibada. Macho yako yakafunga, masikio yako yakafunga, mapua yako yakafunga, kichwa chako kikafunga, akili zako zikafunga, na mikono yako na miguu yako na tumbo, vyote vikaingia ndani ya swaumu. Utafikia kupata malengo. Ikiwa ni swaumu ya mdomo tu, ukajiziwia kula, Mungu amekataza kuteta, unateta. Mungu amekukataza kusengenya, unasengenya. Mungu amekukataza kusema uongo, unasema uongo. Mungu amekukataza dhana mbaya mbaya, unawadhania Waislamu maneno mambo mabaya. Mungu amekukataza kuangalia yasiyokuhusu, wewe kazi yako ni kuangalia angalia mambo ya watu. Mungu amekukataza wewe kusikia yasiyokuhusu, wewe masikio yako ni kuyapeleka tu kunako mambo yasiyoeleweka. Miguu yako haijui pazuri wala pabaya, tumbo lako halijui halali wala haramu, mdomo wako haujui kula chakula kizuri wala kibaya, mikono yako haijui kushika kizuri wala kibaya. Elewa kwamba funga hii haitokusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funga inayotakiwa ni ile funga ambayo itakayokupeleka katika uchamungu, ni ile funga ambayo itakutoa katika mabaya, funga ambayo katika maisha yako itakulazimu macho yako yafunge, masikio yako yafunge, mapua yako yafunge, kichwa chako kifunge, mikono yako ifunge, miguu yako ifunge, mwili wote mzima ufunge mwanzo wa Ramadhani na mwisho wa Ramadhani, na viungo vyako vyote vitende. Mikono itende kwa kupokea halali, mikono itende kwa kutoa halali, mikono itende kwa kusaidiana, mikono itende kwa kuwapa wasiokuwa na uwezo. Macho yatazame yaliyokuwa halali, macho yajiepushe na yaliyokuwa haramu. Miguu iendeye halali, itoke kwenye haramu. Mdomo useme mazuri, uwache mabaya. Tumbo lile halali, lisili haramu. Ukifanya hivyo ndiyo kumwabudu Allah. Na kama utakuwa na utaratibu huo ndani ya mwezi